Alex, mbona unakuwa kama mtoto mdogo na wewe? Si unikubalie tu jamani.
Hapana, siwezi kumsaliti mke wangu Chausiku. Sehemu alionitoa Mungu pekee ndo anajua.
Sio Mungu tu, hata mimi najua kakutoa kijijini, lakini wewe sio kukaa ndani kama mama wa nyumbani. Na kuahidi, ukikubali kuwa na mimi, nitakupata kazi nzuri ya kufanya.
Wala usipate tabu, mimi nimeridhika na anachonipa Chausiku. Hivyo nitasubiri mpaka hapo atakaponitafutia kazi ya kufanya. Kwa sasa wacha tu nimsaidie kufanya kazi zake za nyumbani.
Kwani huyo Chausiku anakupa kitu gani ambacho mimi sina? Hebu sogea basi karibu niambie.
Tafadhali sana Shem, naomba uende. Chausiku asije akakukuta hapa ukaniharibia, maana ndiyo mida yake ya kurudi nyumbani hii.
Mimi siendi popote hadi unikubalie ombi langu.
Tafadhali naomba utoke, la sivyo Chausiku akirudi nitamwambia kuwa unanitaka kimapenzi.
Umechelewa my dear. Sasa ngoja nikufundishe kufanya fitina kwa vitendo.
Unataka kufanya nini?
Halo.
Halo shoga yangu, uko wapi?
Nipo njiani narudi nyumbani.
Yaani huwezi amini kilichotokea leo shoga yangu.
Kuna nini shoga yangu?
Huyu unayemuita mume wako alinipigia simu nikiwa nyumbani kwangu, akaniambia nije haraka hapa nyumbani kwako kwa sababu unaumwa sana, hivyo anahitaji msaada wangu.
Mbona mimi siumwi na nilikuwa kazini tangu asubuhi?
Subiri sasa nikumalizie story.
Ehe.
Cha kushangaza, nilipofika hapa nyumbani akataka kunibaka.
Eti nini? Hem, subiri hapo hapo usiondoke, ndo nakaribia kufika hapo.
Sasa subiri uone moto. Chausiku kasema nisiondoke, nimsubiri hapa hapa mpaka aje. Ni bora uanze kukusanya vilago vyako mapema kabla hajafika.
Habari yako mume wangu?
Salama tu mke wangu, nilikumisi.
Nilikumisi pia.
Sasa mbona unamkumbatia tena huyu mbakaji badala ya kumfukuza?
Wewe ndio unatakiwa nikufukuze, na kuanzia leo sitaki kukuona tena hapa kwangu.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni mwizi, unataka kuniibia mume wangu.